Mwanamke tunayemfundisha hapa, we are trying to teach about the steps, financial steps za mwanamke, na kujaribu kuifunua siri ya kibibilia kwamba kwenye Biblia tangu zamani Mungu akamwambia nendeni mkazae mkaongezeke. Kwa hiyo swala la kuongezeka ni la mwanaume na mwanamke.
Na mwanamke pia.
Lakini kwenye jamii yetu tulionayo, wanawake wengi hawana maongezeko kwa sababu wanaume walionao huwa wanafili kitu kinaitwa inferiority complex kama mkewe akiwa na mali. Ndio maana wanaume wengi wanaozuia wanawake wao wasifanye kazi, wanamwambia kaa nyumbani, tunza watoto. Lakini kibibilia hata huyu mama anatakiwa kunini? Kuongezeka. Kuna vitu anatakiwa kutawala, sio kukutawala wewe, anatakiwa kutawala mazingira ya nje.
Yes.
Mifugo, wanyama, samaki, anatakiwa kuwa na kampuni.
Vyote vya ardhini.
Lakini once akirudi ndani ya nyumba, mtawala ni baba. Ila sasa wanawake wengi wanafeli kwenye kuadjust once wakiingia ndani, anatawala nje, utawala wake wa nje
Anauleta tena
Anataka ulete ndani.
anachokitawala kazini anakileta ndani, na hiyo ndio inasababisha.
Hapo ndo tatizo linaanzia.